Zama Yanga wamepata matokeo, pengine tathmini yako kwenye mchezo wa leo ni ipi?
Nadhani walikuwa na mchezo mzuri na Dodoma Jiji ya kwanza sawa sawa. Of course goli la mapema kidogo linapunguza pressure kwa Yanga, lakini pia nadhani kidogo lilishake mambo ambayo Dodoma walikuwa wameandaa kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa mara nyingi nasema goli la mapema linaweza kukusaidia wewe kutuliza pressure na kumuondoa mchezoni mpinzani wako. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ilikuwa advantage kubwa ambayo Yanga pia ameichukua kwenye mchezo wa leo.
Pengine kocha leo amefanya rotation, lakini kuna baadhi ya wachezaji hatujawaona. Wengi walitegemea kuwa kina Skudu watapatiwa nafasi. Pengine jambo hili unalionaje wewe kama mchambuzi?
Kwa hayo ni maamuzi ya mwalimu na ushindani ndio unaoamua nani anacheza nani hachezi. Kwa hiyo I think nao waliopata nafasi ni kwa sababu wameonyesha ushindani sahihi. Lakini kikubwa mara nyingi mwalimu anachagua kikosi ambacho kinaweza kaleta ushindi. Of course jana tu ametoka kutokea matokeo mengine ambayo wengi hawakuyatarajia pengine. Kwa hiyo mwalimu naye ilikuwa lazima aepukane na kitu kama hicho. Na ni mchezo ambao anacheza away, alafu ni mchezo wa knockout. Kwa lazima umakini uongezeke, unachagua timu ambayo una uhakika inaweza ikakupa matokeo kwenye hiyo. Kwa hiyo sipendi sana kuzungumzia kwa nini fulani hajapata nafasi na kwa nini imekuwaje. Nadhani yeye mwalimu anachagua timu ya kuanza mchezo kulingana na ushindani ambao upo katika mazoezi yao na timu ambayo inaweza ikatoa matokeo kwa timu.
Tuzungumzie Simba sasa, wapinzani wa Yanga. Jana wamepoteza mchezo wao dhidi ya Mashujaa. Unadhani kipi ambacho kinaikumba Simba kwa hivi sasa?
Unaweza ukatafuta matatizo mengi ndani ya Simba na ukayapata. Kimsingi ni kwamba hawapitii nyakati nzuri. Hicho ndo kitu ambacho unaweza ukageneralize. Matatizo ni mengi ambayo unaweza ukayaorodhesha yakawa ni mengi, lakini si nyakati nzuri ambazo wanapitia. Of course wametoka kutoka michuano ya CAF Champions League alafu unakuja kutolewa tena kwenye FA Cup. Manake most likely umebakiwa na ligi tu kufunga msimu. Kwa hiyo whether watafanikiwa kupata au itakuwaje, hiyo bado ni kitu ambacho kinabakia kuona kwa sababu ligi bado ina michezo imebakia, ila si nyakati nzuri ambazo wanapitia kwa ujumla kama club.
Tarehe 20 ni Simba na Yanga, pengine mchezo huu unautazama vipi?
Utakuwa ni mchezo wenye ushindani kwa sababu mmoja mara ya mwisho alifungwa kipigo kikubwa na mwingine anataka kuendeleza pale alipopafanya. Sidhani kama watakuwa wanataka kwenda kurudia goli 5, lakini nadhani muhimu itakuwa ni alama 3 kwa upande wao. Nadhani hiyo itakuwa inawapa nafasi nzuri zaidi ya kwenda kutoa ubingwa, na matumaini ya Simba kuchukua ubingwa pengine yakaishia hapo kama atapoteza mchezo. Garanti ni kwamba ushindani utaongezeka kwa sababu Simba watajaribu kutafuta pointi 3 ambazo walizidondosha kwenye mzunguko wa kwanza dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, sorry.
Unajua swali langu mimi ambayo nilikuwa natamani sana kukuuliza. Kibwana amerudi leo baada ya kuwa na majeraha ya muda mrefu. Pengine ukipata muda wa kuzungumza na vijana wako Abtwalibu, Jobu au Kibwana, kipi kikubwa ambacho waga unawasii?
Kwa tunaongea vitu vingi kwa sababu waga tunaongea mara kwa mara. Kwa sometimes tunazungumza mpira, sometimes tunazungumza vitu nje ya mpira ambavyo ni vya kimaendeleo kwao, lakini wakati kama huu I think tunakaribia kufanya charity match yetu end of the season. Kwa hiyo tunajadili sana kuhusiana na maandalizi ya charity match yetu ambayo itafanyika mwishoni mwa msimu. Ila masuala ya mechi waga nazungumza siku moja kabla ya mechi au baada ya mechi kama leo. Maanake lazima tutazungumza kwa wale ambao wamepata nafasi ya kucheza. Tutajaribu kujua kwa ambao hawajapata nafasi ya kucheza kama ni selection tu ya mwalimu, kama ana matatizo mengine. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona amepona jeraha lake. Kwa hiyo ana kazi kubwa ya kuendelea kufanya kwa sababu anahitaji nafasi ya kuendelea kucheza. Of course na yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye ni mshindani. Kwa hiyo nadhani akirudi kwenye full fitness yake atatoa kile alichokuwa nacho, then selection itakuwa imebaki kwa mwalimu.
Zaidi ya misimu miwili vijana wako wanacheza kwenye kosti ya Yanga. Siri kubwa ni nini wao kuendelea kudumu kwenye klabu kubwa yenye pressure kama ya Yanga?
Cha kwanza ni uwezo, alafu cha pili ni nidhamu. Umeelewa? Hivyo ni vitu viwili vikubwa sana. Ukiwa unacheza kwenye klabu kama Yanga, ni klabu kubwa ambayo cha kwanza inahitaji uwe na uwezo ili wewe upate nafasi ya kucheza. Ukipungua uwezo kidogo, most likely uko kwenye nafasi ya kupoteza nafasi yako ya kucheza. Kwa hiyo uwezo lazima uwepo, ari ya kushindana lazima uwe nayo, na cha tatu ni nidhamu. Pale unapopata nafasi ya kucheza unafanya nini, na pale unapokosa nafasi ya kucheza unafanya nini. Kwa hizo ndo nyakati mbili muhimu sana ambazo zinahitaji kuwa na discipline kubwa sana. Ukikosea au ukikengeuka katika swala la discipline, ni rahisi sana wewe kupotea. Kwa hiyo kuna wakati ambao hupati nafasi ya kucheza, lazima ubehave vile vile, lazima uwe na discipline.
Na wakati ambao unapata nafasi ya kucheza pia lazima uwe na discipline vile vile. Kwa hiyo discipline na uwezo ndo vitu vikubwa viwili ambao vinawafanya wao waendelee kuwepo hapo. Cha tatu unaweza kukiongezea tu ni umri, lakini sio chenye tija sana, kwa sababu umri sio tija sana. Nikizungumzia umri maana yake ni kwamba kuna possibility ya wao kuendelea kuwepo kwa muda mrefu zaidi, pengine kama wataendelea kuonyesha ushindani, wataendelea kuonyesha uwezo na kutunza nidhamu zao katika masuala mengine.
Na tamani nikurudishe nyuma kidogo kwenye klabu bingwa. Goli ambalo linaleta sekeseke kidogo halijawaathiri kwa kiasi kwa mtazamo wako wachezaji wa Yanga?
No, I think ni mchezo ambao tayari umeshapita. Ni mchezo ambao tayari umeshapita. Inawezekana walikuwa na frustrations siku ile ya mchezo, lakini as of now ni muda wa kufanya masuala mengine. Kuna makombe mengine ya kugombea. Kwa hiyo huwezi ukawa frustrated na mchezo ambao tayari michuano yake imeshatoka. Kwa lazima ufocus kwenye michezo mingine ambayo iko mbele yako.